Zinazopatikana kwa kanisa la mahali. Wapendwa, sikilizeni hizi nguzo saba zinazopatikana kwa kanisa la mahali. Washirika, sikieni hizi nguzo saba zinazopatikana kwa kanisa la mahali. Yeah, Wakristo, sikilizeni hizi nguzo saba zinazopatikana kwa kanisa la mahali. Nguzo ya kwanza ni Bwana kwanza. Nguzo ya kwanza ni Bwana kwanza. Umpende Bwana Mungu wako kwa moyo, roho na akili, umutumikie siku zote, umwabudu kwa roho na kweli. Mutafute maadamu angali anapatikana. Ah, umwabudu kwa tenzi za Roho, umwimbie nyimbo za kurudisha utukufu kwa Bwana. Ah. Nguzo ya pili, maisha matakatifu tena yenye ujazo wa Roho. Oh, uishi maisha ya utakaso, uachane na mambo ya dunia. Wapagani wengi waokoke kupitia mwenendo wako. Uwe na woga wa dhambi, hamuna tamaa ya kutafuta ufalme wake. Yes, siku za mwisho nawe akuchague kati ya walio wake, uishi utakaso. Alika Roho Mtakatifu atawale maisha yako. Alika Roho Mtakatifu aongoze huduma yako. Alika Roho Mtakatifu atawale na kazi yako. Alika Roho Mtakatifu aongoze kanisa lako. Uishi utakaso, uongoze na Roho. Nguzo ya tatu ni kuhudumia wengine kama wakili mwema na muaminifu, kwa tendo na upendo, amri kubwa Yesu alituachia. Umupende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Usinyime watu mema yaliyo haki yao, ikiwa una uwezo wa kuyafanya. Usimwambie nenda leo na kesho nitakupa, wakati una kitu kile ungemupa ndugu yako. Watu hawakuumbwa sawa, kuna mkosefu na tajiri. Watu hawakuumbwa sawa, kuna mlemavu na mzima. Tenda mema na uende, Mungu atakulipa. Nguzo ya ine, wakili bora kwa yale Mungu amekupatia. Ndugu za Yusufu kamtupa, Farao kamuchukua. Karama ya kutafsiri ndoto Mungu kamupatia, na kwa hiyo Karama. Yusufu kainuliwa akawa mkubwa wa Misri. Yusufu alipokaa kwenye kiti kasaidia ndugu zake, kawapa chakula na maji na nafasi pa kuishi. Alipokaa kwenye kiti kasaidia ndugu zake, kawapa chakula na maji na mavazi ya kuvaa. Hakukumbuka yale yote waliyotenda ndugu zake, kawalipa mema kwa mabaya, ndugu zake wakashangaa. Mufanane Yusufu, utabarikiwa. Nguzo ya tano, umoja, chemchemi ya nguvu na baraka. Umoja ni nguvu, matengano ni dhaifu. Tuache ubaguzi wa rangi, sura, kabila. Yesu alimaliza yote alipobambwa msalabani, kasema yote imekwisha. Alijitoa ajili yetu ili mimi nawe tuokoke. Kwa nini tunachukiana? Na Yesu yeye alitupenda. Kwa nini tunabaguana? Na yalionesha upendo. Tuishi umoja, maendeleo tutafanyikiwa. Nguzo ya sita, kushirikisha washirika kwa huduma mbali mbali, uimbaji, utoaji, uinjilisti, ushemasi, uombaji, uzee, kufanya usafi wa kanisa, kufundisha, kuhubiri, kuongoza. Huduma ni kitu bora, kizuri tena cha maana, inasaidia Mukristo kwa safari ya kwenda mbingu. Huduma ni kitu bora, kizuri tena cha maana, kinasaidia Mukristo katika mambo mengi. Huduma ni utajiri. Kitabu cha Mithali sura 17 mstari wa 8 inasema, kipawa ni kama kito cha samani mbele yake yeye aliye nacho, kila kigeukapo hufanikiwa. Nguzo ya saba ni kazi ya umisionari. Nguzo ya saba ni kazi ya umisionari. Tafuta waliopotea uwalete kwa Yesu, wauonje utamu wake, waone uzuri wake. Wewe ungali kizambini, ninakuita hapa leo. Mimi Chance Bulangalire, sikia, shika na utende. Nguzo hizi za kanisa la mahali. Kanisa, kanisa, kuna nguzo saba zinazopatikana kwa kanisa la mahali. Wapendwa, sikilizeni, hizi nguzo saba zinazopatikana kwa kanisa la mahali. Washirika, sikieni, hizi nguzo saba zinazopatikana kwa kanisa la mahali. Yeah, wa Kristo, sikilizeni, hizi Zinazopatikana kwa kanisa la mahali.
Hizi nguzo saba zinatoka katika maono ya CEPAC inayosema CEPAC ni kanisa shirika ya makanisa yaliyo hai, yenye umoja, yenye uongozi bora kwa kueneza Injili ulimwenguni pote, ikitumia karama ya kila mshirika. Mchungaji Manegabe Zagabe Emmanuel, aksanti kwa kuleta maono haya katika kanisa letu la WTM CEPAC Philadelphia Mukukwe. Amena.